Bwana, mimi naitwa jina naitwa Arnold Master. Ya, mimi naitwa Arnold Master, nipo hapa kwa ajili ya hiyo safari ya Kigoma. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Wasafi kwa ujumla. Na kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kusupport chama kutoka Dar mpaka Kigoma. Na maana nimeshow love kwa kujichora hivi, nimeandika ni mapenzi ya dhati. Nimetoka zangu huko mbali sana, nimekuja mpaka hapa kuelekea Kigoma kutokana na mimi ni shabiki mkubwa sana wa Wasafi na Diamond Platnumz pia kwa ujumla na timu nzima. Maana tumekuja hapa kwenda kuititima Kigoma miaka 10 ya Diamond Platnumz. Tukutane Kigoma tukafanye maajabu yani. Yeah.
Aha. Wewe unatokea wapi? Unasema mbali sana.
Bwana, mimi nimetokea Kimara. Kimara Mbezi. Kwa hiyo nimekuja, nimewahi tangia mida saa 6:30 niko hapa.
Unapiga
Nimekaa mpaka dakika hii hapa watu wanaanza kuingia ingia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumefika salama. Tunasubiria tu safari ianze sisi tupate kuondoka pia.
Oya, usipige picha basi, sogea hapo bwana.
Yeah.
Unapiga mishe gani wewe?
Bwana, kusema kweli mimi nauza karanga hizi. Karanga hizi za kupima. Nauza mtaani, kwa hiyo mara nyingi nachukua nasambaza mitaani, tunasema hivyo yani mishe kubwa ni karanga tunakuwa tunauza.
Kitu gani ambacho kimekuvutia hasa kwa Diamond?
Kitu ambacho kimenivutia kwanza, kama nilivyosema, mimi ni shabiki yake, alafu chama nalipenda. Napenda mimi anavyoimba, napenda na yani lifestyle yake, kila kitu napenda. Alafu pia ni mtu ambaye ana inspire watu wengi sana mtaani, yani watu wengi sana wanamwangalia. Kwa ndio maana kutana na mapenzi na watu wengi sana kutokea moyoni. Kama mimi nina mapenzi sana na Diamond Platnumz kwa sababu napenda jinsi anachokifanya, pia hata akiwa anahutubia, anaongea, anawashauri vijana kwamba asikate tamaa na vitu vingine vingi tu. Kwa hiyo sisi ambao tunapenda kuisupport na tunamsupport, kwa hiyo tunaamua kujitoa kwa vyovyote vile mali tuweze kuonesha kama kweli tunamsupport na tunampenda na tunamthamini pia. Naam.
Yeah. Wewe umesema unafanya biashara ndogo ndogo, ukiambiwa utaje kitu kimoja ambacho unafikiri kinaweza kuwafanya vijana wengine wakaendelea kumwamini jamaa ni kitu gani?
Yeah. Kwa sababu tukimwangalia alipotoka, ametokea mbali mpaka pale alipofikia, kapambana sana, nikaaso sana. Kwa hata mimi nikisema nipate mfano kumwiga kutoka kwa nani? Kwa mtu fulani, Diamond Platnumz, namuangalia kutoka na alipotoka, historia yake ya maisha, na pia hata mwenyewe akiwa katika hotuba za kuelezea, anaelezea, anahamasisha vijana. Ndio maana nakuta mimi nampenda Diamond kwa vingi, kwa sababu anahamasisha vijana kwamba wasikate tamaa wakiwa wanafanya jambo lolote, wazidi kupambana, na pia anahamasisha vijana kwamba wote wenye talent mbalimbali waendelee kupambana, kwamba ipo siku yao watafika. Kwa hiyo ndio maana mimi najitolea zaidi na zaidi kwenda kufanyaje, kumshabikia Diamond Platnumz popote kule aendapo. Najitolea sana kwa kweli kwa upande wake. Naam.
Umetisha sana.
Shukrani sana.